Habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Leo sasa tunaenda kumaliza mfululizo au mwendelezo wa video zetu za ESS PEPMIS. Video ya kwanza ilikuwa inahusiana na dashboard ambayo tulisema dashboard kazi yake kuu ni kuhakiki taarifa za mtumishi wa kawaida na mkuu wake wa kituo, ndo kazi ya dashboard. Tukaja tukasema kuna annual institution performance plan, ambapo kwenye annual institution performance plan ina kazi mbili. Moja, kuonyesha role yako, kwa maana ukiona kuna neno subtask and subtask ina maana wewe mfumo umekutambua kama ni mtu wa kawaida, na ukiona kuna neno work station performance plan, maneno yote mawili, maana yake imekutambua wewe kama ni mkuu wa kituo. Sawa. Baada ya hapo sasa tukaona kwamba umeingia kama mwalimu wa kawaida. Sasa tuingie kama mwalimu wa kawaida, kwa sababu video iliyofuata tuliona ni mkuu wa shule au mkuu wa kituo anavyoweza kumwandikia zile key performance indicator. Okay, ukiwa kama mtumishi wa kawaida ukigusa kwenye annual institution performance plan utaona zile subtask zako sasa leo zimeongezeka zikiwa na tarehe, kwamba kuna task, subtask, kuna start date, end date, weight na performance indicators. Hapa kwenye weight ni wakumbusho wakuu wa shule kwamba ikiwa mwalimu wako ana subtask labda 20 au 30, unatakiwa ujue kwamba uchukue asilimia 100 uzigawanye hizo subtask, uchukue 100 ugawanye kwa idadi ya subtask, lakini alama utakayoipata haimaanishi kwamba kila moja ndio ipe alama hiyo. Ila ujue tu kwamba subtask zile utazigia percentage ambazo jumla yake ni 100. Bahati nzuri ni kwamba hata mfumo wenyewe ndio unaamua, ukimaana ukizidisha itakwambia umezidisha zaidi ya 100. Kwa hiyo hapa ndio kipengele cha weight. Kwa hiyo wewe mwalimu sasa ukishaona umewekewa hizo subtask start date, end date na weight, kinachofuata itabidi uende kwenye implementation and monitoring. Wewe mwalimu sasa itabidi uende kwenye implementation au monitor and monitoring, kama ni mwalimu au ni mtu yote ambaye ni wa chini. Ukienda hapo, lengo lako ni nini? Kwanza utagusa kwenye action, utaona kuna neno view implementation. View implementation utagusa hapa. Lengo lako ni kuona hiyo subtask jinsi ulivyowekewa na utekelezaji wake, kwamba unatakiwa ufanye nini kwenye subtask. Kwa mfano, subtask yangu imesema to prepare scheme of work for basic mathematics subject form 3. Sawa? Performance indicator aliyoniwekea mkuu wa shule au mkuu wangu wa kituo ni scheme of work in place. Maana yake nimpelekee scheme of work. Anataka nimpelekee mwisho tarehe ngapi? Mwisho tarehe 7. Okay. Umeshaona implementation yake, una cancel. Baada ya hapo unagusa tena pale pale kwenye subtask, sasa unaingia kwenye utekelezaji. Unasema add progress details. Add progress details. Sasa hapa kuna vipengele vinne. Kuna subtask, maana yake ndio hiyo hapo iliyoandikwa, kuna description, nitakwambia maana yake nini, kuna implementation status. Hebu mimi napenda nianzie kwenye implementation status. Kwenye implementation status kuna completed, maana yake nimeshamaliza kuandaa scheme of work. Kuna dropped, maana yake nimeachana nayo hiyo scheme of work. Kuna in progress, maana yake naendelea kuiandaa scheme of work. Kuna not started, sijaianza. Sasa kila status moja utakayochagua hapa lazima iwe na sababu yake, ndio kile kipengele cha description. Kwa mfano ukisema completed, tunaanza. Nikisema completed, kwenye completion in percentage itaniandikia asilimia 100. Kwenye description nimemaliza. Kwa hiyo maana yake utasemaje? Utachagua wewe. Sawa, utasema I complete, maybe I completed the task. Sawa, kwamba ile task ulioambiwa umefanya umemaliza, utasema I completed the task. I completed, sawa? Sawa, the task. Task au hata ukisema hivyo preparation and whatever. Haya, I completed the task. Sasa itakwambia hivi choose file. Choose file hapa ni lipi? Utagusa choose file. Kwa maana kwamba scheme of work umeiandaa, umempelekea mkuu wako wa kituo, kaigonga muhuri. Baada ya kuigonga muhuri, utaichukua utaiskani kwa kutumia either simu yako au whatever. Ukisha scan maana yake itakuwa imehifadhiwa kwenye simu yako either kwenye kipengele cha document au kama ni kama scan and whatever. Utaenda kule utaigusa scheme of work yangu. Kwa mfano mimi hapa nimechagua shule salama ndio scheme of work yangu. Nimekaa pale. Ukiweka tu scheme of work itakwambia save. Sawa? Kusave maana yake tayari ile scheme of work umesha upload na kazi yako umemaliza. Ukigusa save maana yake umemaliza. Sasa mimi si save kwa sababu kama kawaida nafundisha na kata. Kwa hiyo hapo ikiwa umechagua neno completed, sasa tunaenda tena. Nachagua neno dropped. Dropped inaweza ikatokana na sababu nyingi. Kwa mfano mimi nimesema nitafundisha somo la hisabati kidato cha tatu. Sawa? Baada ya kumtumia mkuu wangu wa shule akasema, wewe nimeongea na mwalimu wako wa taaluma, wewe mwaka huu utafundisha kidato hesabu kidato cha nne sio kidato cha tatu. Kwa hiyo wewe hii kipengele cha dropped itakuhusu. Utasema dropped. Kwa nini? Utasema kwamba nimebadilishwa darasa, labda I changed. Sawa? Changed Yes. The class. Umeona? Unaweza kuwa umebadilisha nini? Darasa. Sababu hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo kwenye completion sasa itabidi useme sifuri kwa sababu hujaifanya. Kwa sababu hujaifanya hiyo kazi. Utasema asilimia 0 kisha utasave. Kisha utasave. Haya, tuachane na hiyo. Ikitokea labda unaendelea, tunasema hapa tena, unasema in progress. In progress maana yake scheme of work yangu bado naendelea. Kwa hiyo nitaandika hapa. Sasa kwa nini bado unaendelea kuandika scheme of work? Kwa nini? Either ulikuwa unaumwa au umechelewa kupata material au kwa sababu yote ambayo unaona, lakini ni vizuri kuweka sababu ambayo ni imekaa official zaidi, sio sababu ya kukubana. Kwa nini wewe bado unaendelea kuiandaa scheme of work? Kwa mfano, mimi nimeambiwa niandae scheme of work kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Hii ripoti yangu nakuja kujaza hii sehemu labda tarehe 6. Sawa, naweza nikasema bado nipo ndani ya muda, still in time, bado nipo ndani ya muda, sawa. Au kama kuna sababu tofauti na hiyo utaijaza. Kwa hiyo kitoka hapo utaenda sasa, je, kama unaendelea umeikamilisha kwa asilimia ngapi? Labda umeikamilisha kwa asilimia 60, nitajaza pale asilimia 60 ya utekelezaji. Hii ni asilimia 60 ya utekelezaji. Baada ya hapo utasave. Hii ni baada ya kujaza description. Kwa mfano hapa nimejaza description zangu, itakwambia save, utasave. Utamaliza. Twende labda not in progress, labda not started, haujaanza kabisa. Haujaanza kabisa, utajaza sababu kwa nini hujaanza kabisa, description, labda umesafiri au out of office. Utajua wewe sasa kama ni official au vipi, nipo nje ya ofisi. Umeona? Kwa hiyo utasema sifuri, asilimia 0, maana yake hujaianza kabisa. Baada hapo utasave, utakuwa umemaliza. Kwa hiyo kikubwa, baada ya mkuu wako wa kituo cha kazi kukuandikia key performance indicator, utaanza lini? Utaenda kwenye implementation and monitoring, utajaza hivyo kama nilivyoelekeza kwa subtask zote. Hapo utakuwa umemaliza kazi yako, utaingia kwenye utekelezaji. Sasa twende kwenye lesson plan. Lesson plan kuna kama vile teaching and learning resources zile ni maana kwamba unazifanya kila baada ya muda fulani. Sasa hiyo tunaita ni kuhuisha kazi. Kwa hiyo utakuja annual institution performance plan update, utagusa task and subtask. Hapa itakwambia ulisha create task and subtask, ukasema scheme of lesson plan. Scheme of lesson plan yako mwalimu wako, mkuu wako wa kituo akakuonyesha kwamba unaifanya tarehe 1 mpaka tarehe lese tarehe 8 mpaka tarehe 14 labda, ambayo ilikuwa ni awamu ya kwanza. Sasa unataka uingie wiki inayofuata ambayo itakuwa ni tarehe 15 labda na kuendelea mpaka na hiyo wiki nyingine. Kwa hiyo itabidi ufanyaje? Sasa kwa wiki ile itabidi useme create task. Task yako itakuwa nini? To prepare lesson notes au lesson plan. To prepare the lesson plan. Kwa hiyo utarudia zoezi lile la ku create task and subtask. Lakini sasa hapa utalifanya kwenye kipengele cha annual institution performance plan. Maana tunasema kuhuisha utekelezaji wa kazi. Maana yake unauisha kitu ambacho tayari kipo katika nini? Utekelezaji. Na yenyewe utakuwa umemaliza. Kwa hiyo ni kwa ajili hivyo. Au kuna kazi zile ambazo unapangiwa na mkuu wa kituo kama vile kwenda labda kuhudhuria mafunzo fulani, lazima uje useme create task. Au labda umekuwa kama amekukaimisha shule, lazima utasema create task. Kwa kifupi, kazi yoyote utakayopata shuleni, iwe ni kuwa mwalimu wa zamu, iwe ni mwalimu wa michezo ambaye usimamie kazi fulani kwa siku hiyo, au yani kazi nyingi, nafikiri mnanielewa. Kuna kazi nyingi huwa zinatokana na katikati ya mwaka, hizo tunakuja kuziandika kwenye kipengele cha annual institution performance plan update. Kwa hiyo utazifanyia vile vile, kisha mazoezi yatarudia vile vile tena kama mwanzo. Baada ya hapo tunaenda sehemu ya mwisho. Leo nimesema namaliza mfumo wote. Nitaenda kwenye employee performance assessment. Hapa sasa nataka nione kwamba inahusiana na nini. Utagusa employee performance assessment, utagusa employee result hiyo hapo. Hapa kazi yake kuu umeambiwa uandae scheme of work. Umeiandaa, umempelekea mkuu wako wa shule. Mkuu wako wa shule atabidi arudi kwenye mfumo kule akuandikia alama kwamba huyu nilimpa alama qualitative nilimpa asilimia 30. Kwa utekelezaji wa kazi labda anakuga 25. Ile 25 atakayokugea utakuja kuiona hapa ilipoandikwa score. Umeona hapa kuna sehemu imeandikwa number, indicators, description, kuna indicator type, kuna weight, kuna score. Kwa hiyo utakuta hapa kuna neno score. Sawa? Maana yake itakusomea pale asilimia kadhaa zile ulizowekewa. View performance details, utaona na maelezo yake ambayo amekuwekea pale. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa qualitative, na kwa upande wa quantitative hivyo hivyo, na kwenye utaona alama ulizowekewa. Kwa hiyo hapa kazi kubwa ya employee performance assessment kwa mwalimu wa kawaida au yule mtu wa chini ni kuweza kuangalia alama alizowekewa na mkuu wake wa kituo baada ya kukamilisha kazi yake.
Sawa, baada ya kukamilisha kazi yake au baada ya muda wake kuisha pia. Maana muda ukiisha, ile kazi kama hujaifanya inafutika katika mfumo kwa maelezo tuliyoyapata. Sasa itokee haujaridhika na matokeo. Kwa mfano amekwambia kusanya scheme of work moja, ukampelekea. Alafu ukija kuangalia kwenye quantitative huku ukakuwekea asilimia 50 badala ya 70. Inabidi sasa, kwa sababu alikwambia ulete moja na umempelekea moja hiyo hiyo, anakuja na kuandikia 50 badala ya 70. Utaenda utaongea naye, mkuu vipi? Mkuu wangu, bosi, mbona umeniandikia 50 wakati ulitaka moja? Okay. Sasa ukienda ukiongea naye kwamba lengo lako sasa akubadilishia alama, kwa maana akuongezee, sawa, au labda amekuwekea nyingi unataka akupunguzie. Kwa hiyo ndio hii sehemu ya score, unaenda unaongea naye. Lakini kabla hujaongea naye unakata rufaa, unakuja kwenye employee performance assessment referral and appeal, utakata rufaa, utagusa hapo pap. Ukigusa utasema employee referral, utasema create referral. Ile ya kuongea naye ni kama hekima, lakini kiuhalisia kabisa ukikuta alama hujaridhika nayo unakuja kwenye create referral, kata rufaa, utaandika maelezo kwamba sijaridhika labda na I'm not satisfied with the quantitative performance score, quantitative au indicators score, kwamba ile alama uliyoniwekea katika percent ile quantitative indicator sijaridhika nayo. Kwa hiyo utaandika hapa. Ukishaandika hiyo message itakuja save, utasave, utatuma. Ukituma maana yake nenda kwa mkuu wako wa shule. Kwa hiyo mkuu wako wa shule ataona kwamba bwana mwalimu Dash, mwalimu X amekata rufaa kwa alama niliyomwekea katika kipengele fulani. Amekata rufaa kwa alama niliyomwekea katika kipengele fulani. Ataangalia kwa kuwa umeshamwekea maelezo, anaweza akakuongezea au la. Kama hajaamua kuongezea, anaweza akakuita mkaongea. Maana yake sasa ni masuala tena tunasema ni kama personal zaidi, mtaongea. Sawa, mkiona kwamba bado hamuelewani, baada ya kurekebishia na wewe hujaridhika na matokeo still, basi kulingana na ule muda ambao umempa yule mwalimu mkuu wako wa kazi afanye, akuhudumie, ukiona kimya bado itabidi urudi tena hapo, ufanye appeal. Utasema utaenda sasa kwenye employee appeal. Maana sasa unaenda ngazi ya juu sasa hapa. Na kwenyewe utasema select referral, ile referral yako utakuwa ulishaiandika mara ya kwanza ambayo inaenda kwa mkuu wako. Sasa utaikuta hapa imekaa select referral. Baada hapo utaichagua. Kwa kuwa mimi sijaandika ndio maana haipo, utaichagua. Ukichagua utakuja kwenye appeal description, utaweka maelezo sasa kwamba bwana, mimi nilikata rufaa kwamba quantitative indicators performance sijaridhika nayo au score sijaridhika nayo. Kwa hiyo nimeomba nibadilishiwe. Ukiona kimya maana yake sasa unasema basi nakata rufaa kwenda ngazi ya juu, utaweka maelezo yako hapo vizuri tu. Haya ni mambo ya kisheria, malugha mengine ya kisheria zaidi ambayo kila mtu atakuwa anaona mwenyewe anavyoongea, atavyoandika kipindi hicho na hasira zake. Umeona? Kwa hiyo na yenyewe pia ukimaliza utasave. Ukisave utaenda kwa mtu wako wa juu. Basi baada ya hapo sehemu ya mwisho kabisa, ngoja ni rotate kidogo. Yes. Sehemu ya mwisho kabisa ni report. Sasa hapa ndo tunasema OPRAS ilipo. Report sasa hapa ndo moja kwa moja inaenda kuhusiana na OPRAS. Hapa ni mwisho wa mwaka. Kwenye report ni mwisho wa mwaka, utaona matokeo yako kwa utendaji kazi wako wa kazi zote ulizofanya mwaka huo, kwamba umepata asilimia ngapi ya utendaji kazi wako. Kama umepata asilimia zote, basi wewe jiandae tu muda OPRAS ikifika muda wake, mambo kama ni muda wa kupanda daraja, hayo mambo sasa ni ya mfumo zaidi tena kwa haya mambo ya kiutendaji ya serikali yenyewe. Lakini kwa kifupi ni kwamba sehemu hii sasa tunaweza tukasema ndio imebeba ile sehemu nzima ile ya judgment ya OPRAS ilivyokuwa inafanya kazi. Kwa hiyo baada ya hapo, mwisho kabisa niweze kusema kwamba asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia Moody Economics TV. Naendelea kupokea maoni kwa kama kutakuwa kuna marekebisho yoyote, nitakuwa nipo tayari kurekebisha sehemu yote ambayo nitakuwa nimeteleza, kwa sababu ni binadamu ambaye sijakamilika. Lakini pia niwashukuru sana kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia na kuendelea kushare video zangu, bila kusahau video hii ukiona imekusaidia, basi chini yake kuna neno subscribe, utagusa hilo neno subscribe ili tuendelee kuendelea kupata masomo zaidi. Tukumbuke baada ya video hii zitakazofuata zinaitwa TSC MIS. Jiandae. TSC MIS. Kuna kazi ya kuupload barua zote za ajira zile zote zinatakiwa zikae kwenye mfumo. Kwa hiyo ndo video zitakazofuata. Kwa hiyo ni bora ukasubscribe ili usipitwe na vipindi hivyo. Lakini pia sasa mwisho kabisa niseme niwatakie utekelezaji mwema. PEPMIS oye.
Plus oye! Bye.